Siku njema sana kwetu. Ni njema sana kwetu kwa sababu yale ambayo yaliahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya mwaka 2020 2025, utekelezaji wake mengine alishaanza, tulishayazungumza, baadhi nitayasema tena, lakini leo tunazungumzia nishati, tunazungumzia umeme kwenye maeneo ya mkoa wa Mbeya ambayo hayana umeme. Sasa hapa mmesikia wabunge hawa wakizungumza, hawajaja tu kutuunga mkono wana Mbeya mjini, wamekuja hapa kwa sababu leo tunazindua ugawaji ama upelekaji wa umeme kwenye maeneo ambayo hayana umeme kwa mkoa mzima wa Mbeya. Kwa hiyo hata wabunge hawa kama wangekuwa kwenye maeneo yao wangeyataja ni maeneo gani, vitongoji gani, vijiji gani, kata gani. Lakini kwa kuwa wako hapa Mbeya mjini wamezungumza kwa kifupi ili kunipa nafasi mimi ya kutaja hizo kata na maeneo. Lakini nitakapokuwa nataja hayo maeneo ya Mbeya mjini yaliyoguswa ni kwa uwakilishi, kwa sababu kama mlivyosikia hapa alipokuwa anazungumza mkurugenzi mtendaji wa wakala wa kupeleka umeme vijijini, ametaja kilomita zaidi ya 150 ambazo zinapelekewa umeme. Maanake anapotaja kilomita sio kama gari inavyokwenda, maanake ni hapa mpaka pale ni mita ngapi, hapa mpaka pale. Sasa hizo kilomita ni nyingi na zinaenda mkoa mzima. Na sisi hapa Mbeya mjini, pamoja na kwamba wewe ni wakala wa umeme vijijini, na sisi hapa Mbeya mjini mtakumbuka tena, ili nilisahau tu kidogo, maana sisi ni watu wa ushahidi. Kuna watu wanapenda sana maneno. Tumesahau tu kidogo, tungewaletea ile habari ya umeme tuliyozungumza 2020 hapa Mbeya mjini. Tulizungumza mambo mengi, lakini leo lililotukusanya hapa ni la umeme. Ila kwa sababu si ndio tunazungumzia hapa jamani. Sasa tusipoyasema mengine yanayokuja na ambayo yamefanyika, kuna watu, unajua kuna watu bwana, maneno ni mengi sana. Watasema sasa tukiletewa umeme sisi tunakula umeme. Watasema sisi tukiletewa umeme tunapita huko juu ya nyaya. Kwa hivyo lazima tuseme ya miundombinu, lazima tuseme ya afya, lazima tuseme ya elimu, lazima tuseme yote, hata ya mbolea tutasema. Mama Samia oye! Samia oye!
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo mkoani Mbeya, mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini REA, Mhandisi Hassan Seif Saidi amesema wanaungana na serikali kutekeleza miradi mbalimbali, ilhali akiwataka wakandarasi kutowaunganishia umeme wananchi kwa upendeleo.
Tena nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo angalau kutimiza lile ambalo sisi kiungwana yeye alileta kama ombi kwetu, lakini kwa nafsi yake ilitosha kabisa kutupa maagizo, na sisi tungetoka ofisini tungekuja Mbeya tungeuandaa mradi. Lakini kwa ungwana wake alileta ombi akatuambia hawezi yeye kukaa Mbeya sehemu ambayo ina umeme, alafu wananchi wenzake wa Mbeya wako Mbeya hii hii maeneo ambayo umeme ushafika na hawana umeme. Hiyo kauli japo alileta kama ombi kwetu ilikuwa ni kauli nzito sana, na ninawashukuru pia watumishi wenzangu wote wa REA ambao mwanzo wametambulishwa, tulijitahidi na tukapambana na hatimaye leo tunamleta mkandarasi kuja kutimiza yale ambayo nimesema maagizo ya Mheshimiwa Spika wetu. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa hilo, na nyingine pia napenda sana sana kuishukuru serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia pesa na kuweza kutekeleza mradi huu. Mungu awabariki wote kwenye serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Leo tuko hapa kwa kazi ya kumkabidhi saiti mkandarasi pamoja na kumtambulisha pamoja na kumkabidhi mkataba. Na katika kukabidhi mkataba, tutamkabidhi mkataba yeye ili aanze kutekeleza mradi, lakini pia tutamkabidhi mkataba TANESCO ambaye ndio atakuwa msimamiaji wa mradi, lakini pia tutatoa nakala moja kwa ofisi ya mheshimiwa wa mkoa kwa upande wa serikali ili na wenyewe wajue ni kazi gani zinazofanyika.
Mheshimiwa Spika, REA toka ianzishwe mwaka 2007 imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya umeme, na miradi ya umeme iko ya aina nne. Mradi mmoja ni ule mradi wa kupanua gridi ya taifa. Huu ni mradi ambao unaenda kwenye maeneo ya vijijini tu. Mradi wa pili ni mradi wa ujazilizi. Huu ni mradi ambao maeneo ya vijijini pia, lakini umeme ushafika, ila kuna baadhi ya maeneo wanaoishi watu hawajafika. Mradi wa tatu ni wa kupeleka umeme kwenye visiwa na maeneo ambayo ni ngumu kupeleka grid. Mheshimiwa Spika, mradi huu wa leo ni mradi ambao unagusa mpaka maeneo ya vijijini. Na leo tuko kwako hapa tunauzindua rasmi huu mradi. Utapeleka umeme kwenye maeneo 59 na utahusisha ujenzi wa laini za msongo mkubwa kilomita 58.8. Utahusisha ujenzi wa njia ndogo za umeme kama hizi hapa kilomita 147. Utafunga mashine umba zile ambazo wenzetu ambao mnaita substation 61, na unalenga kufikisha umeme kwa wateja wa awali 3127.
Aidha, msemaji wa kampuni ya Dem Group Tanzania Limited, Mhandisi Peter Mbwambo, ameahidi kutekeleza mradi kwa wakati.
Kwa mradi wetu, kwa mkataba ambao tunapewa katika mradi huu, mkataba wetu ni wa miezi 18, yaani mwaka mmoja na miezi 6. Lakini katika mpango kazi huu tulioupanga, tunatarajia ndani ya mwaka mmoja tuwe tumekamilisha mradi huu, yaani ifikapo mwezi wa 12 mwaka 2023 tuwe tumewasha vitongoji vyote 59 na transformer zote 61 zikiwa zinawaka na zaidi ya wateja 3000 wakipata umeme katika mkoa wa Mbeya.
Diwani wa kata ya Iganjo Eliud Mbogela ameshukuru uzinduzi wa mradi huo mkubwa kufanyika katika kata yake.
Tunakushukuru sana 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 kwa upendo wa agape unaoonyesha katika kata yetu hii toka wewe umekuwa mbunge katika jimbo hili. Mungu wa mbinguni akubariki, na mama yetu au bibi yetu aliyekuleta katika ulimwengu huu kwa ajili ya kutuhudumia sisi, Mungu wa mbinguni aendelee kumuongezea miaka, aone matunda ya kazi yake kupitia kwako. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wakazi wa kata ya Iganjo tunakuomba sana tufikishie salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa tukio hili kubwa la ajabu katika kata ya Iganjo. Salamu hizi tufikishie. Ni mambo mengi ameyafanya katika kata yetu: ujenzi wa hospitali ya wilaya, msaada wa madarasa karibu milioni 40, ukarabati wa barabara, lakini na mengineyo mengi sana ambayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wa Iganjo mpaka dakika hii hawaamini kwamba hivi tuko kata ya Iganjo na ugeni huu wa mkoa, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi habari za ugeni kubwa kubwa kama hizi ni ndoto ilikuwa kwenye kata ya Iganjo. Watu wa Iganjo ni mashahidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukushukuru wewe kwa jitihada nyingi ambazo umezifanya. Tunajua ni wengi wanaohitaji umeme huu wa REA, lakini ukatuona sisi tunauhitaji. Sisi ni nani hata ukatuona tunafaa? Tuseme asante sana mama yetu, Mungu akubariki.